Huku juhudi za kuchimbua kipande hiki cha ardhi chenye ekari 800 katika eneo la Shakahola kutambua kuliko makaburi ya halaiki. Waziri wa Usalama wa Ndani, Profesa Kithure Kindiki alizuru eneo hili ili kutathmini hali ilivyo.
Hatutakubali wakatili, magaidi na wahalifu kutumia dini na kisingizio ya kwamba katiba yetu inaruhusu uhuru wa kuabudu. Hicho hakitakuwa kisingizio kwa watu kama hawa kutupiga na kuleta maafa kama ambayo tumepata. Mimi nikiwa waziri wenu wa usalama wa taifa, nataka niwahakikishie hamtatokea tena, hamtawahi kutokea pigo kama hii katika nchi yetu hii tukufu ya Kenya. It will never happen again.
Ziara yake Kindiki ikijiri wakati ambao serikali yalitoa matangazo ambayo huenda yakabadili udhibiti wa makundi ya kidini humu nchini.
Lazima vile vile katika siku zijazo serikali itatoa mwelekeo ya jinsi wahubiri wote watakavyotekeleza kazi zao kutoka sasa, ili tuhakikisha kwamba mhubiri yoyote wa dini yoyote lazima ahubiri mambo ambao yanaambatana na vitabu vitakatifu na mambo ambao pia yanaambatana na katiba na sheria za nchi yetu.
Kindiki akidokeza kuwa mhubiri tata Paul Mackenzie hatauona mwangaza wa nje wa gereza.
Huyo bwana, huyo mhalifu Paul Mackenzie hatawahi toka jela. Kwa hivyo mheshimiwa, hakuna haja ya kusema akitoka sijui asiende wapi. Hatatoka jela. He will never leave prison again. He won't. And I know it is possible.
Kindiki hata hivyo ameilaumu idara ya mahakama kwa kile anachodai kuwa kuwaachilia baadhi ya wahalifu ambao ni tishio kwa Wakenya.
Mimi najua tuko na changamoto kidogo na wenzetu wa idara ya mahakama, kwa sababu watu wengi wanauliza hii serikali sijui ilikuwa wapi. Serikali ilikuwa pale kwa sababu kupitia taarifa ambayo mlitupatia kama wananchi, huyu bwana alikuwa ameshtakiwa mara tatu, kweli si urongo? Lakini anaenda anatoka, si ni kweli? Anaenda anatoka kwa sababu ako pale, anaenda kotini, alafu mahakama inampatia bodi shilingi 1,000, analipa, anakuja kuleta mauaji. Hii mauaji ambayo imetendeka hapa, ile kazi inaendelea hapa, watu wengi wameuawa baada ya huyo mkora kupewa bondi ya mwisho ambayo alipewa mwezi jana. Na kama angefungiwa korokoroni, hiyo hasara haingepatikana.
Huyo jamaa vyovyote itakavyokuwa huko mahakamani, hapa Chakama asirudi. Ikiwa hatutapata haki huko mahakamani, wacha niongee kwa Kiingereza. If we shall not get justice in our honorable courts, we shall get justice from our honorable mobs. Tumechoka, tumechoka na tumechoka.
Kipande hiki cha ardhi sasa kikiwa eneo la operesheni, huku maafisa wakiendelea na operesheni ya uokozi na ufukuzi.
Siku baada nyingine tunatoa miili pale Malindi kumefurika, our capacity haiwezi. Bwana CS, tunaomba tuweze kupata mashirika wale ambao wana hizi fridges ama mahali kwa kustiri hii mili. Tumeweza kusaidiwa zingine na Red Cross, lakini tungeomba kwa sababu serikali ni kubwa na muna goodwill, tuweze kupata sehemu ambazo hii miili inapotolewa kule iweze kuhifadhiwa.
Hii inajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome pia kuzuru eneo hilo na kudokeza kuwa huenda Mackenzie akashtakiwa na ugaidi.